Zitathibitisha, zitakuja kuthibitisha, lakini sisi hatuwezi kukaa tu kimya, tukae tu kimya eti usiseme imeibiwa, usiseme imeibiwa. Sasa kama haijaibiwa, kwa nini dereva na utingo wake wamepotea? Dereva na utingo wake wamepotea hapa. Lakini ziko habari sio za kuthibitisha, zikisemekana kwamba hili gari lilikaa mahali distance kwenye eneo moja, wakataka guta ndio ije ikachukue huu mzigo ipeleke pale. Nasikia mtu wa guta akakataa. Haya mambo tunajua bwana, acha tuweke wazi. Hili gari lilikuwa mbali likisubiri hii, wakataka sasa watu hao wakodishe guta. Le guta nasikia bei waliopewa waliona haina maana. Kwa hiyo hili gari likaona ngoja lije lenyewe. Kumbe ndio hapo Mungu anataka sasa. Unajua siku ile yule balozi wa pamba kila akiongea na vifungu vya Biblia, kila akiongea na vifungu vya Biblia. Mnafikiri huyo Mungu asikii? Mungu kasikia sasa. Siku ile sisi watu walikuwa wanaongea tu, wanaongea. Balozi yule balozi wa pamba ndugu yetu Mwandri ni mwinjilisti wa kuvaa kanzu. Kila dakika anarejea maandiko, kila dakika maandiko ya Biblia, kila dakika maandiko ya Qur'ani. Watu wakabaki wanasema amen, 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 amen. Haya, amen iko hii hapa.
Hili gari lilikamatwa katika kata ya Bubiki, lakini tumepata taarifa kwamba wananchi kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani walipata taarifa kwamba kuna hizi mbegu za pamba zinaibiwa, kushirikiana na sungusungu wakajulisha na polisi, basi gari likawa limekamatwa, lakini kwa bahati mbaya dereva alikimbia na msaidizi wake, lakini gari limekamatwa na lina mifuko 107.
Tunaona kwamba kuna kilo 2140 kama sijakosea. Kilo 2140. Kwa eka moja huwa tunapanda kilo 10. Hii kilo 10 inatosha kabisa kwa ekari moja, ambayo pia inatosha mkulima mpaka kurudia endapo labda hali ya hewa haikuwa nzuri, labda mbegu nyingine hazikuota. Kwa hiyo kwa hizi kilo 2140 tukigawa kwa 10 tunaona kwamba zinatosha ekari 214. Na kama tunavyojua lengo la hizi mbegu ni kwenda kupanda kwa ajili ya kupata pamba nyingine. Kwa hiyo tukisema tutafute thamani ya hii mbegu, lazima tutafute thamani ya pamba ambayo ingevunwa kwa msimu huu wa 24/25. Kwa hiyo kitaalamu, ekari moja ya pamba inatoa kilo 1200 mpaka 1800. Lakini sisi kama mkoa tumechukulia kwamba kwa msimu huu angalau kila mkulima apate kilo 800. Na hizo kilo 800 endapo bei ya pamba itakuwa nzuri kama ilivyokuwa mwaka huu ambayo ilifika mpaka 1600. Tukichukua sasa zile kilo 800 tukazidisha na ekari 214 tunapata kilo 172,71,200. Tukiziuza kwa shilingi 1600, thamani yake tutaona kwamba ina thamani ya zaidi ya milioni 273. Kwa hiyo thamani ya hiyo mbegu ambayo ilikuwa inatoroshwa au imeibwa, tunaweza tukasema kwamba ni zaidi ya milioni 273.
Ili swala lililofanyika kweli limetuumiza, hasa wakulima ambao sasa hivi tunachukua, kwa leo tumechukua mfuko mmoja mmoja, na mara ya kwanza tulichukua mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi nashukuru, tuzidi tu hao wasungusungu hizi hao wajadi, tuzidi kufanya ushirikiano, na ninashukuru manake hii ndio itakuwa njia rahisi kwa wale wengine, hawatarudia tena kufanya tabia kama hii. Pamba ikiwa mbegu hizi zikiwa ndogo, labda zimekuja kidogo, tunaanza kuwa tunahangaika kwenye mtu ambaye anazo kidogo, unaenda kuomba mwenzako anakusaidia, au kununua kabisa kwa mtu alizonazo mwingine.
Taka mtushukilie vizuri, hizi mbegu zetu zimepotea, tumekoswa, hata leo tumekoswa kupata mbegu sisi.